Kuweka pale katika hela zangu, hela zote zimepotea. Nataka hela zangu. Yaani leo hela zangu unatoa leo na leo. Wewe mchawi nakuuliza eh? Kwa hiyo umekuja kwenye kijiji hichi kufanya uchawi ili utuweze. Wewe mchawi nakuuliza. Yaani leo hela zangu unatoa. Wewe mdada usinitanie, nataka hela zangu. Yaani usinivuruge au nikuitia mwizi hapa sasa hivi.
Una kama ndio unachukua hela zako.
Ndio na uhakika. Au sasa hivi kupiga hela hizi. Nataka hela yangu. Yaani hapa leo liwalo na leo hela yangu unatoa. Dada we, yaani hichi kichwa kingine. Nataka hela yangu, liwalo na hela yangu natoa. Au nataka kupiga kelele za hizi hapa. Nikupigia kelele za hizi. Mwizi!
We binti, hivyo una roho gani? Hivyo je, kitu tumfanyia ni unyama kabisa eh? Ni kwa sababu gani unachukua hela za watu? Hebu mrudishie mtoto watu hela zake. Zile hela kachua na wazazi wake. Huwezi jua wazazi wake watamfanya nini, la watamfukuza nyumbani au wampige au wamchome mikono yake moto. Na kuomba mrudishie mtoto watu hela zake, aishi kwa amani. Anahangaika na wewe kila siku na wewe. Na kuomba mrudishie mtoto watu hela zake.
Kwa hiyo wewe mna sasa tunafuatilia maisha, si ndio?
Sina muda wa kufuatilia maisha yako na sitofuatilia maisha yako. Mimi ninachokuomba ni urudishe hela za ule mtoto. Mchezo wote uliofanya pale nimeuona, na hicho unachofanya hata kwa Mungu pia ni dhambi, madhambi yako utayakuta. Kwa hiyo mimi ninachokuomba mrudishie mtoto wako hela zake.
Sikia nikwambie. Kuanzia sasa sitaki kunifuatilia maisha yangu na mimi sitafuatilia maisha yako.
Sawa, tusifuatiliane maisha.
Mtoto akunijibu jeuri mimi mbwa yule. Alifanya kakua. Ati siwezi kurudi nyumbani mimi. Mwambie baba, haya ndo maamuzi yangu. Yule kashapata bwana. Mimi nikisema yule mtoto ana tabia za kishenzi watu wananikatalia. Yule kashapata bwana. Kuna kibwana huko kinamsumbua. Sasa basi, ngoja nimpigie baba yake na yeye. Asinitibue nyongo mimi. Halo. Salama mume wangu, habari za huko? Ah, mume wangu nimepambana sana. Katika pita pita zangu bana mimi nimekutana na mtoto. Nimezungumza naye sana arudi nyumbani lakini amekataa. Nimejaribu hata kujishusha mpaka nimeomba na samahani. Lakini alichokisema baba akirudi mwambie kwamba haya ndo maamuzi yangu, mimi siwezi kurudi nyumbani tena. Yaani mume wangu ilikuwa tu ni sitofahamu kwa sababu tumekutana barabarani ghafla. Na siwezi kumvuta mimi kwa nguvu. Umeona eh? Mimi nimejaribu tu kuzungumza naye na kaniambia kwamba mama, mimi nimekusamehe lakini kurudi nyumbani siwezi.
Kwanza namshukuru Mola kunipa majaliwa, anonipa mimi subira likichomoza jua, Yatima bado na ila nateswa naumia, wanikosesha mimi kula mpaka namwita mama. Ma nimechoka, nimechoka kuteseka. Ma kwa nini sa, kwa nini sa umeniacha? Ma nimechoka, nimechoka kuteseka. Ma kwa nini sa, kwa nini sa umeniacha? Mengi ni miko nimeakabili,
Mwanangu, hem njoo. Njoo. Mwanangu, naomba unisikilize. Sitaki kuishi maisha ya shida kwa sababu nishakuahidi. Na hapo ulipo una matatizo makubwa sana ambayo unahitaji msaada wangu. Na huenda Mungu atakuja kuniadhibu kama sintokusaidia wewe, kwa sababu ni kitu ambacho nishakuahidi. Na ninapoendelea kukusaidia wewe mwanangu, ndipo pale hata Mwenyezi Mungu anaweza kunifanyia wepesi katika maombi ninayokuwa ninamuomba. Naomba usikae mbali na mimi. Naomba usikae mbali na upeo wa macho yangu. Sikiliza. Achana na hayo yote. Naomba tuondoke.
Lakini mimi sitaki kukuweka kwenye wakati mgumu.
Hakuna wakati wowote ambao unaweza ukaupitia wewe kama tupo pamoja. Usinifanyie hivyo mwanangu. Kila utakachopitia wewe, basi mimi niko karibu yako. Kwa sababu hata ukitoka kwangu, hauna sehemu yoyote ambayo unaweza kuishi zaidi ya kwenda kuteseka. Na kwa nini uteseke wakati mimi nipo? Hapana, utakuwa unanikosea. Utakuwa unanikwaza. Naomba usifanye hivyo. Na isije ikajirudia tena, sawa?
Sawa.
Naomba tuondoke. Twende wote nyumbani.
Mola wako we mtukufu linamchukiza we utajuta, utajuta ulichotenda. We kwa nini sa, kwa nini sa ulimtenda? We
Mume wangu, wewe chukua maamuzi utakayochukua. Kama kunipa talaka sawa, mimi niko tayari. Kwa sababu kama kupambana nimepambana sana, nimepambana mno. Kama imeshindikana, basi nipe cha kwangu mimi niendelee na maisha yangu mengine.
Waumini nawapa fatwa na tuwathamini mayatima hawa, wewe utakuwa mbora
Mimi kaniambia mama, siwezi kurudi nyumbani. Nimezungumza naye sana, nimejishusha sana. Nimejaribu kuongea naye. Rudi mwanangu nyumbani, baba yako anakupenda, mimi nakupenda pia. Kama nimekukwaza nisamee mwanangu, turudi nyumbani. Kasema haiwezekani. Maisha aliyochagua ni ya kuishi mtaani. Mimi nahisi yule mtoto tayari kuna vitu ashaanza kukutana navyo huko mtaani. Sio kashapata bwana huko mtaani, mimi sielewi, lakini kuna vitu. Kwa sababu nishamuona kabisa kaanza kubadilika. Ngoja nijaribu kwa mara nyingine kama itawezekana. Haya. Uwe na siku njema. Haya, inshallah.
Kwa nini umeniacha mama nateseka? Kwa nini umeniacha baba nahuzunika?
Mke wangu, unajua nimekaa nimefikiria, nimeona kwamba nje kuambia hichi kitu. Unajua mimi sitaki mtoto wetu aishi maisha ambayo kama tumeishi sisi. Unajua sisi tuliishi maisha magumu sana, maisha ya dhiki, ya tabu, ya shida, japo tulipambana sana, lakini sasa pia sipendi kuona mwanetu anapitia zile hustling ambayo tumeishi sisi. Sawa. Kwa hiyo najitahidi sana ni kwamba tumlee katika misingi ambayo imenyooka, kwa sababu najua watoto wengi siku hizi.
Hicho unachoongea ni kweli, Maana watoto wengi sasa hivi naona wameharibika sana, hasa hapa mtaani. Watoto wanaacha kwenda shule, wanaenda kwenye maklabu huko wanashinda, kwenye masherehe wanacheza uchi. Yaani kiufupi hapa mtaani kwetu sasa hivi kumeharibika. Yaani kumlinda tu huyu mtoto kama ulivyosema, basi cha muhimu na wewe baba uwe mkali kwa mwanao. Mi pia mama ninayekaa hapa nyumbani nitamzingatia mtoto wetu, maisha yaende.
Mimi nitakuwa mkali sana kwa mwanangu, maana sitaki apotee.
Kwa hiyo wala hata usiwaze. Kikubwa na baba na mama, inshallah.
Mwanangu, samahani sana kwa hicho ambacho ndo kukifanya. Japo najua nimeshindwa kutimiza ambayo tumekuahidi mwanangu. Ila sio mimi, ni mamako tu mwenyewe ambaye anaitaka hii talaka. Naenda kutoa talaka hii, sio kama napenda. Naumia sana kuona nakaa mbali na mwanangu. Ila kwa kuwa makosa nimefanya mimi mwenyewe, alafu kagoma kunisamehe, sina budi kufanya hichi kitu ambacho amekitaka. Utanisamehe sana mwanangu.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya
Zamani nilikuwa napenda kukufahamu kwa jina. Kingine kama hautojali, nitaka kujua historia yako kwa ufupi. Kwa sababu nilikuta katika mazingira ya kutatanisha. Na pale nilipokuona kiukweli ulikuwa kwenye dimbwi zito sana la mawazo. Na nilikuangalia kwa muda mrefu sana japo hukuniona. Lakini nataka kujua.
Mi jina langu naitwa Naila.
Jina zuri kama wewe ulivyokuwa mzuri.
Asante. Mimi mamangu alifariki nikiwa mdogo sana.
Pole.
Asante. Kwa hiyo babangu alifanikiwa kumuoa mwanamke ambaye alikuwa na mtoto mmoja. Huyo mwanamke kiukweli alikuwa hanipendi sana. Nilikuwa naishi maisha magumu sana, alikuwa akinipiga, akinitumikisha. Siku ambayo mimi nilikuwa nikimiliki furaha ni siku ambayo babangu akiwepo nyumbani. Ila akiondoka huwaga siishi na furaha kabisa, kwa sababu yule mama alikuwa hanipendi. Kuna siku mdogo wangu aliiba hela, lakini alinisingizia mimi ndo nimeiba. Yule mama alinipiga, alinipiga na rungu la fagio. Mwisho siku akachukua mkono wangu akaukanyaga. Ndo hapo hapo akasema afanye nini, akanifukuza nyumbani. Ndo mpaka leo natangatanga hivi mitaani. Katika pitapita zangu nikajaga, nikalaga sehemu nikaokotwa, nikapelekwa kwa mjumbe.
Umefanikisha kazi nilokutuma?
Hapana, sijafanikisha.
Na hiyo sauti umepigwa?
Usitaki kujua sauti yangu imefanya nini.
Mapenzi ulotupa mama, leo hatuyapati, tunalia sana. Yale mapenzi.